Lakini pia mwezi mtukufu bado ndio chungu cha mwanzoni mwanzoni kabisa. Dulla, vipi bwana, au Kobe mwenzetu bwana?
Ulizi chungu cha ngapi nikosee?
Yeah. Chungu cha ngapi?
Cha sita
Kobe uko vizuri. Fresh lakini naona umejua kufanya shopping, si ndio eh?
kabisa. Kabisa kwenye duka letu jipya kabisa ili la Morocco Square. Morocco Square kuna ufunguzi wa maduka, lakini mainly nimefika hapa kwenye hili duka la LC Waikiki ambalo ni jipya.
Okay.
Kwa huu msimu nadhani wa sikukuu Idi kutakuwa na pia ya Pasaka.
Pasaka.
Kwa watu waje kufanya shopping kwa sababu kuna discount kwa ajili ya hizi sikukuu, na mimi nimefika kushuhudia hilo kwenye hili duka la LC Waikiki. Kama unavyoona vitu vimetapakaa, mtoto mkubwa, mtu mzima, wewe sijajua sasa mtu mzima mtoto
Mi mzee.
au mzee fulani kijana kabisa.
Umo umo. Kitu gani ambacho pia umejionea cha special ambacho mara nyingi tunaona maduka mengine yanafungua na wewe imekuja kukusurprise leo hapa?
Cha kwanza ni quality ya nguo na bei, yani vimepishana. Quality kubwa, bei ndogo. Manake wame maximize quality afu wame minimize issue ya cost.
Unachukua nguo za shilingi ngapi leo?
Nini ambacho
Leo nadhani kwa mara ya kwanza tutafanya shopping. Sijawahi kufanya hivyo. Tutafanya shopping ya 500,000.
500,000, no? Okay.
500,000.
Nini ambacho nazingatia Dulla kuja kufanya shopping? Yaani wewe kitu gani ambacho ukiona hapa kimemiss ndio unaenda kufanya shopping? Au mpaka nguo zianze kuchanika na nini?
Hapana. Ni updates tu. Mfano saizi msimu wa sikukuu. Sikukuu siku zinavyo pia karibia sana, sehemu nyingi bei zinakuwa zimechangamka, ushaelewa? Ila mimi nimewahi hapa kwa sababu ni sikukuu na naweza nikapata kwa price kabla ya sikukuu. So chungu cha ngapi?
Chungu cha sita.
Cha sita, maana kuna siku kama 24 hivi kuelekea sikukuu. Kwa hiyo kuitako ile sikukuu.
Mbona mapema sana Ramadhani? Tunaamini Idi bado. Au kikaribia Idi pia unakuja.
Kama nilivyosema updates ni kawaida. Ukizivaa za sikukuu kesho, maanake sikukuu ikaribia utakuja tena.
Okay. Sawa, leo bwana Dulla, mimi nataka nikuingize kwenye kitu kidogo. Leo kulikuwa na mechi chezo ile ya Simba na Yanga. Kuna taarifa hiyo?
Kabisa. Nilikuwa na taarifa na tiketi tayari tulikuwa nayo.
Eh?
Kuna tiketi tayari tulikuwa nayo. Sasa sijajua kwamba itachezeka au haitachezeka. Naona wengine wanaposti tukutane uwanjani, wengine washakataa. Kwa hatuelewi mpaka saa hizi tuende tusiende.
Wewe uko upande gani Dulla? Simba Yanga.
Kwenye Simba Yanga. Kwa leo nadhani natetea mkeka.
Mkeka wako umewekaje?
Mkeka wako umeweka.
GG.
Kila mmoja katika. Sawa Dulla, ukiwa kama mdau, tukio likitokea kama hili na tuko kwenye dunia ya utandawazi sasa hivi, nini ambacho kinakujia kwenye kichwa chako ukiwa kama mdau ni shabiki wa mpira?
Kila ambacho kinakuja, unajua saa hizi timu zina kama zinapishana uwezo, kuna wengine wanaamini uchawi, wengine wanaamini nini, ushanielewa? Kwa hiyo kuna muda, kuna sijui ni wapi niliona watu wanamkataa refa. Sasa sijajua kama refa anaweza akaamua matokeo serious. Yani sidhani kama refa anaweza akaamua matokeo kweli. Sababu kama mmefunga watu 5, hata aweke penalti 3, si bado itakuwa 5-3.
Bado.
Kwa hiyo mimi sidhani kama, nadhani soka lilikuwa limeelekea pazuri. Kwa hiyo dabi ilikuwa lazima ichezwe sababu watu wamejiandaa, wameweka nguvu kubwa.
Okay.
Kweli.
Mwananchi.
Njoo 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 Leonardo.
Anachokisemea TX.
Sasa huyu mwananchi tunamjua kabisa, Leonardo ni mwananchi.
Huyu mwananchi.
Njoo njoo kapigia.
Oh.
Ndio.
Alafu na wakati haujafika hapa amekukandia sana.
Ndio.
Anasema huyu dogo bwana siku zote akichelewa kwenye kazi ujue atakuwa amelala Kibaha.
Kibaha vipi? Au ni lugha ya mficho?
Hujalala mjini, umelala Kibaha.
Alafu wanasema unaogopa kuja Waikiki kwa sababu wewe nguo zako unategemea zile za Karume. Hem, tueleze uhalisia.
Kiukweli kwanza umegusa swala zuri sana. Kama tulivyoanza kuhusu LC Waikiki, tulisema kwamba nia yetu kubwa ni kila mtu aguswe. Masuala ya bei tukapunguza bei, yani vitu very affordable. Maduka classic, vitu very affordable. Wengine wakasema oh, sijui labda mlimani mbali, sijui wapi mbali, akasema sawa, tunagusa huko huko Morocco. Kwa leo tumekuja hapa Morocco Square rasmi tunazindua duka la LC Waikiki kwenye jengo hili.
Okay, ni kweli unavaa midosho, yani unaogopa kuja sehemu kama hizi?
Kwa hamna visingizio eh? Hivi umeona mimi nilivyotupia hivi?
Sasa ndio tueleze sasa.
Eh?
Ndio tueleze.
Vitu vyangu ni LC Waikiki, viatu Flow.
Flo, ni nguo ya bei gani ambayo unaoishia kununua yani kwenye maisha yako?
Bei zangu ni za LC Waikiki.
Ngapi?
PTI ni umo utaona pale, unaona shirts zile 39,000, unaona pale nini trousers.
Yaani unachowaaga watu ni Kiingereza.
Yeah, Leonardo, last time tulikutana ilikuwa maeneo ya Fire, kuna brand yenu nyingine pale.
Ndio.
Iko pale, kuna duka lingine. So unahisi utofauti wa duka lile na duka hili ni nini?
Okay, kwanza kwa prices, price range zipo vile vile.
Usafi vile vile, AC safi, maduka yanang'aa vizuri. Nadhani ni location tu.
Okay. Kitu gani ambacho unazingatia?
Kwa sababu standard hiyo ni brand ya kimataifa. Kwa hiyo kuna standard zake za inatakiwa iweje.
Mvaa kwanza hicho.
Kuna standard zake za maduka inabidi yaweje.
Uwe comfortable.
Kwa hiyo usahihi huo upo maduka yote, labda location tu ndio tofauti.
Sawa, nini ambacho unazingatia kuja kufanya? Tumeuza Dula hapa. Dula akasema yeye anafanya update. Yaani akaona kuna brand moja imekuja mpya, lazima anunue. Yaani kila brand itakao kuja.
Ndio.
Wewe nini ambacho unazingatia kuja dukani kufanya shopping?
Lakini pia Ali, kwa kujazia hapa hapo, Dula yeye amesema leo anatoka na mzigo wa milioni 3.
500,000.
500,000 eh? 500,000. Sasa Leonardo, najua bana begi sasa hivi lipo.
Nashinda juzi milioni 30.
Najua tutatoka na mzigo wa kutosha. Wewe umepanga mzigo wa kiasi gani?
Huyu amesema shilingi ngapi? 300,000.
Na tano, nimesema tano. Sasa nikisema milioni 5 ndugu yangu, sinakuwa nimenunulia tuzo nguo.
Mimi nitachukua kama umechukua shilingi ngapi? 500,000.
500,000 eh.
Mimi 500,000 na 10,000.
Ah.
Ongeza 10,000.
10,000 tu.
Kwa nini?
Sasa kamwili kadogo nanunua manguo 900 ya nini?
Kwenye hilo hilo kuna swali moja amekuuliza hali nzuri sana.
Ndio.
Wewe ni mchekeshaji bora wa wachekeshaji wote hawa Tanzania.
Ndio, akiwemo Dula eh?
Niweke hivi.
Dula mbona unacheka?
Mimi sidhani kama iko hiyo.
Before kuwa na ushindi na kupata fedha kama ambavyo unapata sasa hivi maokoto, ulikuwa una uwezo wa kufanya shopping ya kiasi gani?
Ndio.
Yaani ukisema leo mimi naenda kufanya shopping, unaweza ukaspend shilingi ngapi ama inatokea automatic? Na baada ya kuwa mshindi, maisha yamekuwaje? Au ndio hivyo unavalishwa tu na maduka utoe hela?
Okay. Mara nyingi hivi shopping zangu ni za uhitaji. Ndio nasemaga msanii usionekane na nguo moja mara nyingi. Kwa hiyo unakuta kuna show, naenda nafanya shopping ya nguo za show na nyingine nyinginezo.
Ni show ya kuchekesha.
Ehe, hasa nikienda na madam pale. Wewe unaweza ukaenda na budget ya 200,000 mkatumia 500,000. Sio kwenye nguo zake, nguo zangu. Kwa hiyo anapenda nipendeze zaidi. Kwa hiyo hamna budget specific na hamna muda specific. Mara nyingi ni show show, ila ukienda unanunua na vitu extra.
Anakusaidia kuchagua nguo kwa nini?
Ya, na ni shape. Sasa kama mwili unaona kanakuja. Kwa shape tu mavazi mpaka mwili pia.
Nakumbuka sasa hivi Leonardo ni pair, amekuja na wife eh. Unajua lazima ondoke na nguo zake.
Sasa nani Dula, umesema huamini kama Leonardo anaweza akawa mchekeshaji bora.
Na mesh
Yaani hiyo kauli arekebishe, huyu kasema ni mchekeshaji bora kuliko wote.
Wachekeshaji wote.
Kwa wachekeshaji wote.
Kwa
Wote.
kwa mwaka huu.
wachekeshaji wote kwa mwaka huu. Mimi niiweke sawa. Niseme amepewa tuzo ya aina hiyo.
Ila uhalisia.
Ila astahili.
Mimi sijasema ustahili. Nimesema kwamba yaani huyu kakuita kwamba ni mchekeshaji bora kuzidi
Kwa wachekeshaji wote.
Kwa wachekeshaji wote, sio kuzidi kwa wachekeshaji.
wachekeshaji.
Kwani kama akachukua tuzo ya mchekeshaji bora?
Kwako sio kweli.
Nimesema kapewa tuzo hiyo au kachukua.
Au unaweza kusema kwa mujibu wa tuzo ni mchekeshaji bora.
Amepewa au sikia
Au iweke hivyo kwamba
Kwa mujibu wa tuzo.
Dula, yani kapewa hajatunukiwa, si ndio?
asi ndo kuchukua.
Yaani kwamba hastahili.
Anastahili ama hastahili?
Anastahili au stahili kwa maana hiyo?
Mpaka kapewa, maana yake watu wameona anastahili.
Wewe unaonaje?
Mimi sasa mimi mwandaaji eti jamani.
Wewe si mchekeshaji.
Mimi sasa nitaona mimi jamani.
Kuna sehemu kawapiga hatua kidogo, kawapiga step hapo.
Katupiga saizi kiuchumi.
Ila kiuchekeshaji?
Saizi.
Kiuchekeshaji?
Ah, kiuchekeshaji tunaona wachekeshaji ni wengi bwana.
Dula, yani unathibitisha hilo.
Mpaka waliokosa eh? Ah, sidhani. Wewe sema ime. Ni bora kuliko mimi.
Hili swali la kwako.
Kwani muulize.
Hili swali la kwako Dula. Wewe ndio utakiwa ujibu, afu naye atajibu.
Ah, kwamba